Katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kujifunza dalili za chango la uzazi kwa mwanamke. Dalili za chango la uzazi ni kama zifuatazo. Dalili namba 1 ni maumivu ya tumbo la chini, maumivu ya kila mwezi au maumivu ya mara kwa mara kwenye tumbo la chini, hasa wakati wa hedhi. Hii ni moja ya dalili ya chango la uzazi. Dalili namba 2 ya chango la uzazi ni hedhi nzito au isiyo ya. Wanawake wenye chango wanaweza kupata hedhi nzito ya muda mrefu au ya kuvuja damu zaidi ya kawaida. Dalili namba 3 ya chango la uzazi ni maumivu wakati wa ngono. Wanawake wengi wenye kikwanguzi au chango la uzazi hueleza maumivu wakati wa tendo la ndoa. Namba 4, dalili nyingine ya chango la uzazi, dalili namba 4 ni maumivu wakati wa haja ndogo au haja kubwa. Maumivu haya yanaweza kuonekana wakati wa hedhi au hata wakati mwingine. Dalili namba 5 ya chango la uzazi ni ugumu wa kupata mimba, ule hali ya kukosa mtoto. Chango inaweza kuathiri uwezo wa kupata mimba na wanawake wengi wana hali hii, wenye hali hii wanakutana na changamoto katika uzazi. Wengine wanaripoti hawapati ujauzito au wengine wakipata ujauzito unatoka. Dalili namba 6 ya chango la uzazi ni uchovu wa kupitiliza. Uchovu wa kupitiliza. Wanawake wengi wanapata uchovu mkubwa ambao unaweza kuwa sugu na kuathiri maisha yao ya kila siku. Mwanamke atashindwa hata kuchota maji, atashindwa kufanya kazi zake za kawaida, ni kwa sababu ya ule uchovu wa hali ya juu. Na dalili nyingine ya chango la uzazi ni kichefuchefu na kutapika au kuharisha. Dalili hizi zinaweza kuonekana hasa wakati wa hedhi au wakati mwingine wa mzunguko wa mwezi. Dalili za kikwanguzi hutofautiana kati ya mwanamke na baadhi ya wanawake wengine. Baadhi ya wanawake kuwa na dalili chache, wengine kuwa na dalili moja. Hivyo basi, katika dalili hizi sio kwamba lazima utakuwa na dalili zote, unaweza kuwa na dalili moja au mbili tu. Ukiwa na dalili hizi, basi fahamu kwamba una dalili za chango la uzazi. Kama unahitaji kutibu tatizo hili la chango la uzazi, tuna dawa zetu ambazo zitaweza kusaidia kutibu tatizo hili la chango la uzazi kwa 100%. Tumetibu wengi na wewe pia tunaweza kutibu na kuweza kupata ujauzito. Na hizi ni baadhi ya video zetu, hakikisha unaendelea kujifunza zaidi. Asante.